Sikia hapo unaweza kaona. Kwa hiyo pengine ni vile vile vinajirudia. Tukianzia mwanzo tukasikiliza mziki mzima.
Shivoo.
Sawa, tunakuja katika sehemu ya vocal. Tunaanza vocal yetu ndo hii hapa. Vocal yetu ndo hii hapa.
Mfumu getoyo alina buganga bukali okutingisha bagangolo namala alenye unge baba bunge na badiwani maleiza kunombereja mile mashaliti sagala wangao galesaba ya mabeyi bogoto budola na kwibeleka kakasiri.
Kwa hiyo vocal yetu ndo hii hapa.
Alihali babeyi mfumu getoyo alina buganga bukali.
Kisha nikaanza nikaweka hii S noise kwa sababu ya kutoa noise zile ambazo zilikuwa zimeingiamo.
Alihali babeyi mfumu getoyo alina buganga bukali bokutingisha bagangolo.
Kisha nikaweka auto tune.
Alihali babeyi mfumu getoyo alina buganga bukali bokutingisha bagangolo namala alenye unge.
Nikafuata nikaweka EQ.
Alihali babeyi mfumu getoyo alina buganga bukali bokutingisha bagangolo.
Hizi zile frequency mbaya mbaya pia utaliimba sauti yake iko ovyo ovyo.
Namala alenye unge baba.
Unaona?
Bunge na madiwani maleiza kunombereja.
Unaona?
Alemi.
Na hii hapa kwenye high huko.
Galesaba ya
Nika boost kidogo.
Mwizokolo malon.
Baada ya hapo nimeweka compressor ya FabFilter hii.
Alihali babeyi mfumu getoyo alina buganga bukali bokutingisha baga.
Kuweka threshold ya 24. Usije ukakalili nayo ukaweka hivyo utakuwa unaharibu. Kwa hiyo utaweka vile ambavyo unasikia pale mawimbi ambako yanaanza kupiga, ambako yanacheza sana katika frequency ndogo. Wewe utachagua sasa kwamba zicheze katika frequency ipi, katika frequency ndogo ama frequency kubwa. Vocal yangu zimeingia ndogo kama unavyoona, vidogo, viko vidogo sana yani hivi. Hata unaweza usivione hivi. Unaona? Kwa ndo hizi ziliingia hivi katika range ya chini kabisa.
Alihali babeyi mfumu getoyo alina buganga bukali
Weka ratio ya tatu. Fast attack, kwa sababu vocal yangu ile inavyoanza kuimba iwe inaanza na kufanyiwa kazi hapo hapo. Kisha nikatoa auto release. Lakini sikuishia hapo, nikaja katika sehemu ya expert hapa
bokutingisha bagangolo.
Nikaweka side chain on, kisha nikaongeza dB 4. Hapa ilikuwa ni
Namala alenye
unaweza ukakata ukasikia.
Na badiwani.
Kwa hivyo unaweza kufanya kama EQ, yani ukafanya automation.
Walemile mashariti sagala wangabo.
Ngoja nikaweka de-esser.
Alihali babei mfumu getoyo. Alina buganga bukali bokutingisha paka ngulu.
Nikaweka limiter.
Namhala alenye unge alihali babei mfumu getoyo. Alina buganga bukali.
Baada ya hapo nikawa nimeiweka katika group langu, ambako katika group nilianza na EQ.
Bokutingisha paka ngulu. Namhala alenye unge baba.
Kisha nikafuatia EQ tena.
Bunge na kunumbelija. Alina kiboko cha ndago alemile mashariti sagala bei bogoto budola na mwizukulu malunde nelekeze naje kona kuchangabe. Nali
Kisha nikafuata C4.
Nali na myaka nakucholaga mfumu nane nasabe. Nzugu nyehunge ili usabe.
Kwa sababu ya control zile dynamics, zile bendi, kuzicontrol zile bendi kama kwenye mid, kwenye low, kwenye high, kwenye air zile. Kisha nikafuatia compressor.
Alihali babei mfumu getoyo. Alina buganga bukali bokutingisha paka ngulu. Namhala alenye unge baba. Bunge na badiwani.
Kisha nikafuatia compressor tena nyingine.
Maleiza kunumbelija. Alina kiboko cha ndago alemile mashariti sagala wangabo. Gale saba ya mabei bogoto budola na kwibeleka kakasiri.
Kisha nikafuatia de-esser.
Mwizukulu malunde nelekeze naje kona kuchangabe. Nali na myaka nakucholaga mfumu nane nasabe. Nzugu nyehunge ili usabe.
Tukiachia hapa.
Alihali babei mfumu getoyo. Alina buganga bukali bokuti.
Kisha nikaja nikaweka CLA vocal kwa sababu ya kuipa width vocal yangu.
Kutingisha paka ngulu.
Nikawa nimeweka slap hapa, lakini hapa nikawa nimeacha kwenye push.
Alenye unge.
Compressor nikawa nimeacha kwenye push hapa.
Bunge na badiwani maleiza kunumbelija. Alina kiboko cha ndago alemile mashariti sagala wangabo. Gale saba ya mabei bogoto budola na kwibeleka kaka.
Mtu kama umevaa earphone ama uko katika studio, katika speaker, utakuwa unasikia nafanya kazi gani. Kisha nikaja nikaweka Ravox kwa sababu tayari nishafanya fanya ma EQ na huku nimetumia compressor, ikawa imeshusha sauti, lakini sikupandisha, nikaja nikatumia Ravox kwa sababu ya kupandisha sauti yangu.
Kakasiri. Mwizukulu malunde nelekeze naje kona kuchangabe. Nali na myaka nakucholaga mfumu nane nasabe. Nzugu nyehunge ili usabe. Alihali babei.
Kisha nikaweka hii plug hii Soothe 2 ambako niliweka hivi, lakini nikaja nikaseti hapa kwenye sehemu ya shape hapa, kaja nikaweka 3, ilikuwa kuna 4.6 kama vile. Kaja hii nikaweka sababu ya yani vocal zangu zisiwe zinaenda, yani zisiwe zinachoma, ziwe zinakuwa smooth, kwamba sehemu ambako zinakuwa zinachoma yenyewe wanafanya kazi ya kuzifanya kuzishusha.
Alihali babei mfumu
Unaweza ukaona inafanya.
Alina buganga bukali bokutingisha paka ngulu. Namhala alenye unge baba.
Wani aliza kunumbeleja alina kiboko cha ndago.
Kisha nikaja nikaweka C6 kwa sababu ya control za dynamics tena, hizo bands ambazo zinakuwa katika vocal kama low, mid, high, na low, high hivyo.
Alemile mashariti sagala wangabu galesaba ya mabei bogoto bodola na kwibeleka kakasiri.
Tukaanza na hii hapa kuna low, hapa kuna mid, hapa high mid, kuna low bass, hapa kuna high bass.
Alihali babei mfumu getoyo alina buganga bukali bokutingisha pakangolo
Kwa nimetoa range ya 4 kwenye low hapa, nikawa nimeshusha kabisa huku chini ikiwa range ya 8. Kisha kwenye mid hapa
mbeleja alina kiboko cha ndago alemile mashariti sagala wangabu galesaba ya mabei bogoto bodola na kwibeleka kakasi.
kisha kaja hapa kwenye high,
Mwizukulu malunde nelekeze naje kona kuchangabi
kwenye kufanya chochote kile. Na pia ukija kwenye hizi air pia sikufanya chochote kile. Ukija kwenye low mid hapa nikawa nimeshusha kidogo, kama nimetoa range ya 4 pia.
nyehunge iliyosabe alihali babei getoyo alina buganga bukali bokutingisha pakangolo namala alenye unge baba bunge na badiwani maleiza kunumbeleja alina kiboko cha ndago alemile mashariti sagala wangabu
Kizima ukasikia kiwasha. Kaja kuna effects hizi ambako tukaanza na reverb hapa,
galesaba ya mabei bogoto bodola na kwibeleka kakasiri mwizukulu malunde nelekeze naje kona kuchangabe nalina miaka na kucholaga mfumu nane nasabe
tukata low hapa, high, tukatoa low na katoa high huku na low.
nzogo nyehunge iliyosabe sabe alihali babei
Kisha tukaja tukaweka reverb na ndi delay ambako nitumia delay hii
mfumu getoyo alina buganga bukali bokutingisha pakangolo
ambako nikaiwekea image ili ile nanili yangu delay yangu ile iwe na supply kwenye masikio, kwa hiyo ina sound vizuri.
namala alenye unge
Tukitoa
baba bunge na badiwani maleiza kunumbeleja
hivyo, kisha tukaja tukaweka saturation kwa sababu ya kuipa color vocal yetu, na nikachagua hapa kwenye color nikaweka dynamic swarm transformer BM kwa sababu ya kuipa color. Hapa naweka 20.
alina kiboko cha ndago alemile mashariti sagala wangabu
Kisha tukaja tukaweka doubler,
galesaba ya mabei bogoto bodola na kwibeleka kakasiri mwizukulu malunde nelekeze na
kisha tukaweka CLA vocal tena kwa sababu ya kuipa tena width vocal yetu.
naje kona kuchangabe nalina miaka na kucholaga mfumu nane nasabe nzogo nyehunge iliyosabe
Kiachia. Kisha nikaja nikaweka delay na EQ. Delay nikaweka EQ hii ni kwa sababu nilifanya automation. Ngoja tuwashe sema automation, ngoja nikafanya automation kama hapa na kuna hapa hapo ndo nilipalenga sana hapa sehemu hii.
sana bange wale watabyalaga lelo balilililwa na bana atena gala
Nisikia hapa.
na bana atena galamo na mala akula golupele
Kwa hiyo nikafanya hii.
balilililwa na bana atena lililwa na bana Atena galamo namala akula golupele onaonepa Mzee Filipo.
Sehemu ya lead vocal kwa tumemaliza. Kwa tuende katika sehemu ya nanili yetu, chorus yetu, ambako hii
Mzee Filipo
ambao kidogo kuna tumia plug nyingi kidogo, iko hivi.
Mzee Filipo, Mzee Filipo,
Ambako hapa tulianza na EQ.
Mzee Filipo, Sagala wanga wowo Mzee Filipo,
Tulikata low hiyo, kata na hapa katika frequency hii ya 200, hazi 200, tukaja katika hazi 1000, tukaja katika kwenye K huku, kisha nikaweka de-esser kwa sababu ya kutoa hizo SS hizo attenuation hizo. Kisha kaja tukaweka de-esser na nyingine.
Mwa Mzee Filipo, Mzee Filipo.
Kisha kaja tukaweka limiter
Mzee Filipo,
kwa sababu ya kulimiti vocal zetu.
Mzee Filipo.
Kisha tukaja kuweka compressor.
Mzee Filipo,
Tukatumia fast attack na slow release.
Kaka Kasiri na kuchangabe
Kwa compressor nyingine tena.
Na nena sabe
Tukatumia fast release na fast attack.
Mwa Mzee Filipo, Mzee Filipo,
Ongeza kwenye gain hapo tukawa tumeongeza. Kisha tukatumia
Mzee Filipo,
nanili SSL hii ambayo inakuwa inafanya kazi mbili, inafanya kazi ya EQ na kazi ya compression, ambako kaja tuka compress hapa kwenye threshold kaja tukatumia 9, ratio ya 2, release ya 4.
Mzee Filipo, Mzee Filipo. Kaka Kasiri na kuchangabe na nena sabe
Fast. Tukawa tumeboost katika paka kuna frequency huku kuna 200.
Mwa Mzee Filipo, Mzee Filipo,
Kisha na hapa
Mzee Filipo, Mzee Filipo,
Kisha moja tukaweka doubler kwa sababu ya kudouble sauti zetu
Mzee Filipo,
zisikike nyingi.
Sagala wanga wowo
Lakini doubler hii usije ukatumia kwenye masauti mengi, pia nawe ukaweka doubler, utakuwa unaharibu, utatengeneza flanger.
Kaka Kasiri na kuchangabe
Utaona sauti zetu hata kama sauti ni mbili, unaweza kuona kama sauti ni mbili lakini zinasikika kama sauti nyingi.
na nena sabe
Sasa kama ikiwa kuna sauti nyingi sana na wewe ukaweka tena doubler, kidogo unakuwa kuna tatizo. Sasa double utaiweka lakini utaitumia kidogo sana, yani utaibalance sana katika kuseti hapa, kuseti doubler yake hapa.
Sagala wanga wowo
Kitoa hapo utasikia.
Sagala wanga wowo
Unasikia?
Sagala wanga wowo Kaka Kasiri
Tukiweka
Kaka Kasiri
ndani umesikia na kufanya kazi. Kisha tukaweka compressor hii ya CLA 3A.
Na kuchangabe na nena sabe Nyahunge iliyosabe Mwa Mzee Filipo, Mzee Filipo, alina buganga bukali Mzee Filipo.
Tukaweka CLA tena kwa sababu ya kuweka studio na kuichanua vocal yetu.
Mzee Filipo.
Weka saturation kwa sababu ya kuipa color vocal yetu, na hii niliiweka tu, sikutumia sehemu yote, ile ngoja nikaiweka tu ambako kwa kuna warmth hapa ikawa ni 0, saturation ikawa ni 30, EQ ikawa ni kwenye 54.2. Kuna warm shape hapa ikawa ni warm shape, lakini unaweza ukabadilisha ile ambayo utasikia ina sound vizuri kwa wakati huo katika vocal zako hizo hivyo. Kisha kaja nikatumia reverb.
Mzee Filipo Sagala wangabo Kaka Kasiri.
Kisha nikaweka delay.
Nakuchangawe Nanena sawe.
Pia delay hii inakuwa ina sehemu ya kutia reverb hapa, kwa mfano.
Mzee Filipo.
Weka reverb hapa.
Mzee Filipo.
Kwenye size niliweka paka full paka 100. Nika nimeongeza kidogo hapa reverb kwenye double hapa, nika nimetumia na double. Hii kwenye detune hapa pia nika nimetune mpaka 19. Kwenye face hapa nikawa 50, pia ni kwenye rat hapa nika nimeweka 0.46. Nikawa kwenye feedback hapa ilikuwa unakuta 29, kwa nika nimeweka 20. Nikaja nikaseti hapa kwenye delay, kwenye dry and wet hapa ambako kutumia itakuwa iko hivi.
Mzee Filipo.
Ambako ukiachana na biti vinakuwa vinapishana.
Mzee Filipo. Mzee Filipo.
Kwa nikiweka mpaka 20.
Mzee Filipo. Mzee Filipo. Baba Mzee Filipo. Bunge na madiwani pale zako nombereja Mzee Filipo. Buganga bobaha Kenya paka Buganda kalagolaga bano.
Nokwene bakizaga.
Bazungu bakingaga kuseja bano.
Balifata ubugota.
Tetena waikogwigwa mayugo baba. Namalale nabukota paka bokwinjalana. Bange wale batabyalaga lelo balilililwa n'abana. Ate nagalamo namala agulagulupele onaonepa. Mzee Filipo baba alinyeunge mtaa wa Kariakoo uloshika shinogukumona.
Atena shida na mnu namhala balengi bakakumoka.
Alihali babei mfumu getoyo Mzee Filipo alina buganga bukali bokutingisha bagangulu Mzee Filipo namala alenye unge baba Mzee Filipo bunge na badiwani aleza kunombereja Mzee Filipo.
Salamu zimetumwa baba mzazi Mzee Filipo.
Shivo. Hivyo.